Mradi wa ujenzi wa daraja jipya la Wami ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 22 mwezi Oktoba mwaka 2018. Mpango wake ilikuwa lazima daraja hili likamilike na litakamilika ndani ya miaka 4. Hivi sasa tunavyoongea, naweza nikasema kwamba thamani ya utekelezaji wa mradi huu kwa maana mkataba ni jumla shilingi bilioni 74 fedha za ndani. Bilioni 74 zinahusisha shilingi bilioni 67.77, hizi ni fedha za mkandarasi kwa maana kazi za ujenzi wa daraja, na bilioni 6.3 hizi ni fedha za usimamizi. Mheshimiwa Katibu wa Uenezi na Itikadi, naomba sasa nieleze viwango vinavyotumika katika ujenzi wa daraja jipya la Wami. Daraja hili lina jumla ya urefu wa mita 513 likiwa na upana wa mita 11.85. Upana huu unahusisha njia mbili za magari ambazo zina upana wa mita 8 kwa maana mita 4 kila moja, na njia za wenda kwa miguu ambazo ni mita 1.5 kila upande, hivyo kufanya mita 3.
Wakati Rais Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, kulikuwa na maneno mengi sana kuhusiana na daraja hili. Na si hili tu, maneno yalikuwa mengi kwamba Rais Samia Suluhu Hassan hataendeleza miradi hii ya kimkakati. Juzi tulikuwa Mwanza wiki mbili zilizopita, tumeona ujenzi wa daraja la Busisi linakwenda kwa kasi kuliko tunavyofikiria. Tumeona ujenzi wa meli ya MV Mwanza inakwenda kwa kasi kuliko tunavyofikiria. Na leo niko hapa Wami, nashuhudia kwa macho yangu, nashuhudia kwa mikono yangu. Lakini ukisimama hapa ukiangalia kule mbele, unaona namna gani ambavyo Pwani na Tanga inavyong'ara kupitia daraja hili. Wakati Rais Samia anapokea kijiti, daraja hili kwa miaka mitatu lilijengwa kwa asilimia 47, tena kwa miaka mitatu. Leo ndani ya miezi 18 Rais Samia amesimamia ujenzi wa daraja hili, limejengwa kwa asilimia 42.2 miezi 18. Na fedha zote zimetoka kwa wakati, kwa sababu fedha isingetoka kwa wakati, leo wakandarasi wasingetuonyesha kazi kubwa kama hii ambayo imefanyika. Kwa hiyo fedha zote zimetoka kwa wakati. Ukichukua asilimia 47, ukichukua asilimia 42.2, unapata asilimia 89.2. Kati ya hizo kazi kubwa imefanyika ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na miezi kadhaa ya Rais Samia Suluhu Hassan. Hapa ndipo unapoona namna gani ambavyo Watanzania wananufaika na kodi zao, kwa sababu fedha yote iliyotoka kwa daraja hii ni fedha yetu ya ndani. Hakuna fedha ya mjomba, hakuna fedha ya msaada, ni fedha ya watoka jasho wa Tanzania ndio imefanya kazi hii. Daraja hili linakwenda kuunganisha karibia mikoa yote ya kaskazini, lakini daraja hili linakwenda kuunganisha na nchi jirani ya Kenya, lakini daraja hili linakwenda kufungua uchumi wa ukanda huu kutoka mikoa hii ya kaskazini mpaka Dar es Salaam. Fursa ambazo zitatokana na daraja hili ni nyingi sana, hasa kiuchumi. Kwanza, sekta ya usafiri na usafirishaji itaimarika zaidi kuliko ilivyo sasa. Hapo nyuma matajiri wengi walikuwa wakikatisha ruti za barabara hii kwa kuhofia usalama wa mali zao, lakini kwa kuhofia usalama wa watu wao ambao walikuwa wakiwatuma kazi. Kukamilika kwa daraja hili kunatoa uhakika wa maisha ya wanadamu, lakini na maisha ya wanyama ambao walikuwa kwenye maeneo haya. Tumbili wengi wamepoteza maisha, kweli si kweli? Binadamu wengi wamepoteza maisha, kweli si kweli? Athari iliyopatikana kutokana na ufinyu na kubanana kwa daraja lile ni kubwa kuliko tunavyofikiria.
Kwa tathmini ndogo tuliyofanya, tunaamini tumeitendea haki. Nakumbuka mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye pia ndio mheshimiwa, ndio rais wa nchi na amiri jeshi mkuu Chifu Hangaya, Mama Samia Suluhu Hassan, alieleza dhamira yake ya kuufanya mkoa wa Pwani uwe ni mkoa wa kimkakati.
Mheshimiwa Rais wetu alituahidi kutupatia barabara. Nashukuru jirani zetu wa Handeni wako hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna mradi mkubwa sana unaitwa barabara ya East Africa, barabara ya Afrika Mashariki chini ya ufadhili wa ADB. Barabara ile inaanzia Rungarunga, inakuja Horohoro, inaingia Pangani, inakuja Mkange, inakuja Makurunge. Na Pangani pale nimsemee ndugu yangu Mgumba, kutakuwa na daraja ambalo meli au boti zitakuwa zinapita chini. Barabara ile inakuja mpaka Makurunge, pale pale Mkange na Makurunge. Na tayari utaratibu wa fedha zimeshapatikana mpaka kwa Msisi. Ni eneo lote lile. Lakini Mheshimiwa Rais wetu mpendwa amefanya kazi kubwa. Kuna mradi wa barabara tunasema Kibaha Mlandizi Chalinze Morogoro Expressway. Barabara mbili kutoka, inaanzia pale inapoishia barabara kutoka Ubungo mpaka Morogoro, mbili kwenda mbili kurudi. Tayari expression of interest imeshatangazwa. Lakini Mheshimiwa Rais wetu hakuishia hapo. Mnajua pale kuna barabara inayotoka Skani hapa kwenda Mapinga. Tulikuwa tunajenga kwa kilomita 1.5, 1.5, lakini barabara ile yote Mheshimiwa mgeni rasmi inajengwa kwa kiwango cha lami.